Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi iitwayo Jini Zamda. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Zamda alikuwa anaendelea kunishangaza tu mara baada ya kunieleza mambo ambayo nilikuwa nayafikiria. Na baadaye nikawa nimezima kabisa, na nilipokuja kuamka nikapata taarifa za kwamba Mahali alikuwa ameshaaga dunia. Na mimi ilikuwa inakaribia kidogo tu nife. Nilishangaa sana baada ya kupata taarifa zile za Mahali kuaga dunia, aliyekuja kutoa taarifa kwamba Zamda ndani ya siku tatu au ameshaondoka katika nyumba ile. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya tatu nitakujuza. Simulizi ni Jini Zamda. Mtunzi ni Mogi Shine, mimi ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini yote inapatikana sasa hivi ndani ya application Android inayoitwa SMX App, huko inapatikana mpaka mwisho kabisa. Lakini kupitia 0677062012 kama unatumia iPhone, tucheki huko pia utaweza kuipata simulizi mpaka mwisho. Twende pamoja ndani ya sehemu hapa ya tatu, Jini Zamda. Tulibaki tunakodolea macho na mama baada ya kuniambia kwamba Mali amefariki. Hakika nilishangaa wakati asubuhi tu Mama Ali alikuja nyumbani, iweje afe hivi bila sababu? Ikanibidi nitoke nje niangalie kwa Mali, maana nyumba yao haikuwa mbali na kwetu. Nilitoka tu nje nikasikia vilio vya watu wakilia huku wengine wakiwa wamesimama. Watu walishaanza kukusanyika, ikabidi nirudi ndani ili nimuulize mama kipi kilichosababisha mpaka Mali kafariki. Ile naingia ndani nikakutana uso kwa uso na Zamda akiwa bize anayapikicha macho yake, bila shaka alikuwa anatoka usingizini. Mama, hebu niambie, Mama Ali kapatwa na nini mpaka akapelekea kuiaga dunia? Niliongea hivyo huku nikiwa namtizama Zamda usoni. Zamda akatabasamu kisha kaniambia, Mudi, ulishawahi kuona wapi wachawi wanakufa mchana kweupe? Kisha Zamda akacheka sana. Mama alidakia na kumwambia Zamda, mwanangu Zamda, Mama Ali ni yule ambaye alikuja asubuhi hapa na kusema kwamba uondoke hapa mtaani, amekufa. Zamda wala hakushtuka baada ya kupokea ile habari, alitabasamu kisha akasema, kazi ya Mungu haina makosa. Nilimgeukia mama na kumwambia, mama, imekuwaje mpaka Mama Ali amefariki? Mama alikaa kwenye kigoda kisha akaanza kutusimulia. Wakati tuko busy tunalima shambani, tulisikia muungurumo wa radi, tukapigwa na hamaki wote, tukawa tumeacha kulima na kugeuza shingo mahali ambako ilikuwa imetokea sauti hiyo. Tuliona kimbunga kikubwa kikiwa kinavuma kwa kasi sana, huku kikitimua vumbi. Sijui vumbi lilikuwa linatoka wapi wakati mvua ilikuwa inanyesha. Kile kimbunga kikazidi kuongezeka na kwenda kuivunja nyumba Mama Ali ile ya bati na kumua Mama Ali peke yake. Watoto wake walitoka wakiwa kwa salama kabisa, lakini Mama Ali peke yake baada ya nyumba yake kuvunjwa na kile kimbunga, kisha kimbunga chote ikaishia hapo hapo. Ndipo tukaona majirani wakiwa wanakimbia kuelekea kwa Mama Ali, wakashuhudia nini ambacho kimetokea, na sisi tukawa tunaenda, mimi pamoja na dadako hapa na kaka. Tulifika pale tukakuta watoto wote watano wazima, lakini Mama Ali hatamaniki kabisa. Yaani tumemkuta kavunjwa vunjwa kichwa, kapasuliwa na tofali, ubongo wote umemwagika na kichwa kimekuwa kama chapati, mwili umevunjwa vunjwa vibaya mno. Mudi, naomba niishie hapa, wacha nirudi tena msibani, maana huo mwili wa Mama Ali haufai hata kuelezeka. Mama alihitimisha kisha akasema, mwanangu Zamda, ulichokiongea ni cha kweli kabisa, kwamba Mungu akitaka kuchukua roho ya kiumbe chake anachukua muda wote ule. Mama aliongea na kuondoka. Zamda alishusha pumzi ndefu kisha akacheka kicheko ambacho si cha kawaida. Alicheka kama muda wa dakika 5 na ndipo akanyamaza na kukaa kimya, na mimi nikatoka zangu. Ilikuwa mida ya saa 5 hivi. Nikatoka nje na kukutana na baba. Shikamoo baba. Marhaba, Zamda yuko wapi? Baba aliuliza na mimi nikamjibu, yuko ndani baba. Sawa. Baba aliitikia kisha kaingia ndani kumkuta Zamda kakaa tu katulia. Alimsalimia baba kisha baba kaitikia. Nilimuuliza baba, leo ulienda wapi? Mbona tokea asubuhi sijakuona? Ah, oh mwanangu pole, nilipokuamsha tu asubuhi Mzee Isa alikuja na kuniomba nimsindikize Kumbandi, kuna ndugu yake kule amefariki. Tulienda tulishazika. Kulikuwa na msiba wa vijana 6 hivi wa Kumbandi ambao wamekutwa njiani wakiwa wamekufa. Walipelekwa hospitali usiku usiku mjini, wakapimwa wote, wagundulika kwamba waling'atwa na nyoka. Maiti zote 6 zililetwa saa 3 hivi na wote wameshazikwa. Hakika ilikuwa ni simanzi kwa wakazi wa Kumbandi. Kupoteza vijana 6 kweli ni pigo kubwa sana. Baba alielezea haraka haraka.
Akili yangu ikakumbuka hao vijana waliokufa kwa kung'atwa na nyoka ni wale ambao walimchukua Zamda na kutaka kumbaka Zamda. Washenzi wamekoma, sijifanya kwamba wajuaji. Nilijiwazia mwenyewe. Baba akanishtua baada ya kuniambia, mbona pale kwa Mama Ali naona ile nyumba ya bati haipo alafu watu ni wengi wamekusanyika, kuna nini? Baba aliniuliza, kisha Zamda akasema kwamba kuna msiba umetokea hapo, nenda kaone. Baba wala kuchelewa akatoka na kuelekea kwa Mama Ali, huku tukabaki nyumbani watatu, mimi, Zamda pamoja na dadangu. Dada alikuwa busy jikoni akiandaa chakula. Basi mimi na Zamda tukatoka nje na kukaa kwenye kajua huku tukiwa tunapiga tu story. Hazikupita dakika nyingi, dada aliivisha chakula akatuita, tukaenda kujumuika kula. Alikuwa kapika ugali wa uwele na mboga ilikuwa ni nyama zilizokuwa zimebaki jana za jogoo, pia pembeni kulikuwa na mtindi bakuli tatu. Tulianza kula. Nilijua Zamda hataweza kula ugali wa uwele, lakini alikula vizuri na kusema kwamba anaupenda, ni mtamu, huku akiwa anashushia na maziwa. Asikwambie mtu, tulikula hadi raha. Mara Zamda anatudanganya na dada kwamba angalieni nje, kuna mgeni. Ile tunageuka tunakuta kaficha chungu cha mboga. Ile tunageuza shingo tena, chungu cha mboga hakuna. Dada si alikuwa kashikilia tonge mkononi, hakujua kama Zamda kaficha chungu cha mboga. Akaenda moja kwa moja kuangalia pembeni, akadimba chini tonge. Basi tukacheka kwa furaha wote na kusahau kabisa kama kulikuwa na msiba jirani. Zamda, staki, nataka tonge langu kama lilivyo. Dada akamwambia Zamda, kisha Zamda akatoa chungu cha mboga alichokuwa kificha. Hakika tulikula kwa raha sana. Maisha ya Singida ni raha jamani. Ugali unapikwa kwenye chungu, hakuna kupakua. Tunajisevia na jungu tu moja kwa moja. Basi tulimaliza kula, Zamda akasema kwamba hata kama nikimpata baba yangu sitaenda naye Dar es Salaam, mimi nitaishi tu huku, nimepapenda. Basi wote kwa pamoja mimi na dada tukafurahi, asikwambie mtu. Nilimaliza kula nikatoa ng'ombe zizini na mbuzi nikaelekea kuchunga. Nikamwachia dada maagizo, baba akirudi msibani amwambie kwamba amchinje digidigi. Mimi nikatoka zangu nikiwa ninawaswaga ng'ombe na mbuzi. Zamda naye alitoka na kuniambia kwamba yeye hakai nyumbani, anaenda na mimi. Basi sikuwa na pingamizi, tulienda kwenye ukingo wa mto, kulikuwa na nyasi nzuri, huku kukiwa na kamti fulani hivi ambako mbuzi walikuwa wanapenda kula majani yake. Hiyo miti tunaita ntundu. Basi tukiwa tumesimama na Zamda pembeni huku mifugo ikiwa inajipatia malisho taratibu, walitokea wanawake sita. Bila shaka walikuwa wametokea Matyuku wakiwa wanaenda msibani kwa Mama Ali aliyekuwa amefariki muda si mrefu. Mimi nilimwacha Zamda akiwa kasimama mbele ya ng'ombe. Mimi nilienda mtoni kunywa maji maana nilikuwa nasikia kiu sana. Niliwasikia wale wanawake wakiwa wanaongea, mmoja akiwa anasema kama kiongozi wetu kafa sasa nani atatuongoza? Mmoja akadakia, kwanza usiku tukakae kikao kwenye ule mbuyu ili tujue mchawi gani kaweza kumua Mama Ali. Na pili usiku tunatakiwa hiyo maiti tuifukue halafu tuichome moto ili tujifukizie moshi wake ili mizimu ya Ngoso iteue kiongozi. Hawa wanawake walizidi kupiga story. Mmoja akadakia, ngoja ninywe maji nasikia kiu. Basi akainama na kuanza kunywa maji, nami nikajibanza vizuri asinione. Mwingine akaanza kuongea, tatizo lako Mama Asia, unakula nyama za watu sana. Ona, yani kila mara unakunywa maji tu. Wakacheka wote. Kila mmoja akasema kale katoto tuliokunywa damu yake jana usiku kalikuwa katamu sana ise. Mwingine akadakia na kusema, alafu Mama Asia, zamu yako kutoa mtoto wako mmoja kafara. Mama Asia akasema hilo nalitambua. Mama mmoja ambaye alionekana kuzeeka alikuwa amekaa chini akawa kidogo, kisha akawaambia wenzake, jamani, siku hizi misukule yangu inanisumbua sana yani. Inatoka hata mchana, sijui niifanyaje yani. Mmoja akamwambia, we nawe umezidi. Dawa ya misukule iliyo inatoka toka, katafute vitofu vya watoto wachanga. Hivyo vitovu ukivipata tu vikaushe vizuri kabisa, alafu saga mpaka itoe unga unga. Alafu unga unga wapake misukule wako kichwani, hawatatoka tena. Zamda alianza kuniita wakati nikiwa nawasikiliza wanawake nikiwa nimejificha. Mudi, njoo bana, nimechoka kukaa peke yangu hapa. Nilimkonyeza Zamda kwa ishara kwamba anyamaze, maana ningeitika hao wachawi wangenisikia. Nilikaa kimya. Zamda akaendelea kuita tu, aliita mpaka akachoka. Mama mmoja akasema, nasikia sauti ya mtu akimuita mwenzake. Wote akasema ndio tumesikia. Mama Asia akasema huyo mtu kama katusikia usiku, safari ya kwanza tunaanzia kwake tumtese. Zamda akaniita tena kisha kaniambia, Mudi, mimi nakuita umeninyamazia tu, shauri yako. Endelea kusikiliza, baadaye utaniambia.
Ile kauli ya Zamda iliniacha kwenye mshangao. Ina maana Zamda kajuaje kama nilikuwa nawasikiliza hawa wanawake? Nikiwa nawaza wale wanawake walitoka mtoni na kuangaza macho, ni yule kule binti kule mbali ndo alikuwa anaita, Wale wanawake wengine wakaitikia ndio yeye, ila yuko mbali, hajasikia. Hajasikia mbona tulikuwa tunaongea hapa. Nilianza kusikia vishindo vya wale wanawake wakiwa wanatembea kuelekea msibani, wakati huo nikiwa mimi nimejificha. Baada ya ukimya mrefu nilitoka mtoni nikawaona wale wanawake wakiwa wameshafika mbali. Nikaanza kuwaza, ina maana Zamda kajuaje kwamba niko mtoni nikiwa nawasikiliza wale wachawi? Nilikosa jibu. Nilifika kwa Zamda nikakuta kashika majani akiwa anamlisha ndama. Basi Zamda alifurahi. Zamda aliponiona akaniuliza, mbona nilikuwa nakuita hutauitiki? Sijasikia. Nilimjibu Zamda akaniambia kwamba ulikuwa unasikia, sema tu umenichunia kuhofia kwamba utaonekanika. Zamda alizidi kunishangaza. Ningeonwa na akina nani? Nilimuuliza. Si na wale wanawake waliopita pale mtoni? Alinijibu. Zamda alicheka kisha akaniambia, tatizo lako Mudi, unawazaga vitu visivyokuwa na ukweli. Nilishtuka kidogo na kumuuliza, kwani nawaza nini? Zamda akaniambia, si unawaza nilivyokuambia? Endelea kusikiliza, baadaye utaniambia. Nikahisi mwili kuishiwa na nguvu, kwani alichoniambia Zamda ni hicho hicho ambacho nilikuwa nakiwaza. Kajuaje kwamba nilishindwa kumuitikia kwa kuhofia kwamba wale wanawake wachawi wangeniona. Na Zamda ambako nilimwacha akiwa anachunga ni mbali na si rahisi kabisa kusikiliza mazungumzo ya wale wanawake mtoni. Nilizidi kuchoka msikilizaji. Hakika nilifikiria mwishoni nikachoka na kwenda kukaa kwenye gogo fulani hivi. Zamda alinifuata kaja kupiga magoti. Mudi, nisamehe, sikujua kama nakukosea, yani nilikwambia endelea kusikiliza tu baadaye utaniambia. Mimi nilikwambia hivyo kwa kuwa nilijua vyema kabisa kwamba unanisikia wakati nikiwa nakuita, ila hukutaka kuitika, ndio maana nikwambia endelea kusikiliza tu. Kidogo maneno ya Zamda alinitoa wasiwasi kwa sababu nilijua kwamba alikuwa anajua kama nilikuwa nasikiliza wale wachawi. Zamda nilimsamehe, akainuka na kukaa na yeye kwenye gogo, na ndipo nikaanza kumweleza kwa nini alikuwa ananiita na mimi kwa sitika. Nilimweleza mazungumzo yote ya wale wachawi na kila kitu. Zamda alikuwa anacheka na kusema hivi, wachawi huwaga wanajiamini nini angali wana uwezo kadogo sana kuliko. Zamda kumalizia baada ya kusema wachawi wana uwezo mdogo kuliko. Nikamwita Zamda, akaitika, si umalizie, wachawi wana uwezo mdogo kuliko nani? Zamda alishtuka kidogo kisha akainamisha macho yake chini kwa muda, kisha akaniambia, kwa nini namuuliza hivyo? We mwenyewe si umesema kwamba wachawi wana uwezo mdogo kuliko nani? Si uniambie tu. Zamda alinitazama kwa jicho kali kuonesha kwamba hajapenda nimuulize ile swali. Kisha akaniambia, we Mudi, unaniuliza swali gani hilo? Kwani wewe nani kakuumba? Nikamwambia Mungu ndiye ameniumba. Kwa hiyo kama Mungu amekuumba, unahisi kati ya aliyeumbwa na aliyeumba nani mwenye uwezo mkubwa? I say, Zamda aliniweza, nikakosa na ujanja. Kumbe alikuwa anamaanisha kwamba Mungu ndiye mwenye uwezo mkubwa kuliko viumbe vyote. Okay, Zamda, nimekuelewa ulichokuwa unamaanisha. Sawa. Kwa hiyo wachawi wana uwezo mdogo kuliko nani? Zamda aliniuliza, nikamjibu kuliko Mungu. Zamda akanifyonza kisha akasema, ninyi binadamu kweli mna kazi sana yani. Ka! Nilishangaa Zamda kusema kwamba si binadamu. Kwani wewe ni nani? Nikamuuliza Zamda, akaniangalia kwa muda akaniambia, kwani mimi naitwa nani? Nikamjibu, unaitwa Zamda. Kwa hiyo Zamda ni nani? Zamda aliendelea kunichimba maswali tu. Nikamwambia Zamda ni mtu. Akasema, bana Mudie, hebu tuachane maswali yako, mimi nimeachoka sasa. Ilitimia saa 9 jua kali siku hiyo, hapakuonesha dalili ya mvua. Tuliswaga ng'ombe na Zamda hadi mtoni, zikaenda kunywa maji, zikanywa maji, kisha zikapumzika pembeni ya mto ambao kulikuwa na mchanga uliokuwa umekauka. Kisha Zamda akasema anataka aoge. Basi nilitoka pale mtoni ili nimwache aoge. Alitengeneza kabwawa kake kadogo, akavua nguo zake, akaanza kuoga, nami nilienda kukaa pembeni kabisa. Baada ya dakika kama 10 hivi alimaliza kuoga, kisha akaja mahali nilipokuwepo mimi. Mudi, nenda kaoge, Zamda aliniambia. Nikakataa, akanilazimisha. Nikaamua wacha tu nikajimwagie maji. Nilimwacha akakaa mahali mimi nilipokuwa nimekaa, nami nikaingia mtoni pale ambako Zamda alikuwa anaoga. Nilipofika tu nilistaajabu. Nilistaajabu baada ya kuona manyoya marefu kama ya mkia wa farasi au mtu aliyekuwa anamwogesha farasi au punda au mbwa wa kizungu wale wa kukaa ndani ya nyumba. Manyoya yalikuwa yametapakaa sehemu ambayo alikuwa anaoga Zamda. Sasa nikaanza kujiuliza, haya manyoya yametokea wapi hapa?
Ilikaa kama dakika 5 hivi Zamda akaniita na kuniambia nikimaliza kuoga nimwambie. Nikaamua nimuite tu Zamda. Haukawia akaja, nikamuuliza eti si umeoga hapa? Ndio, nimeoga hapa, kwani kuna nini? Nikamwambia huoni? Kwani kuna nini Mudi? Zamda akaendelea kuniuliza, wakati hata ukiangalia kwa macho unaona manyoya, wakati mwanzoni kabla hajaoga hapakuwepo na manyoya yale. Zamda, huoni haya manyoya? Sijui ni ya mnyama gani haya. Nilimwambia Zamda, kisha akaniangalia akacheka kicheko kikubwa, kisha akaniambia, sasa haya manyoya yamefanya nini? Nikabaki namkodolea macho. Mimi nilijua kwamba akija ataogopa, wala haikuwa hivyo. Wewe si ulioga hapa, ndo haya manyoya yametoka wapi sasa? Zamda akaniambia, hivyo wewe Mudi, sijui unatumia akili za wapi yani. Ina maana hujui kwamba haya maji yanatiririka kama yamekuja na haya manyoya? Au unahisi kwamba mimi nina manyoya? Nilibaki kimya. Zamda alikuwa kavalia kibode cha rangi ya pinki, akakivua na kubaki na sindilia. Akaniambia, au kama unahisi mimi na manyoya, haya niangalie. Nilibaki kumkodolea macho Zamda, hasa nilipotazama kifua chake kilichopendezeshwa na chuchu zake mchongoko, huku kitovu chake kikiwa kimeingia kwa ndani. Niliaganisha macho yangu kifuani mwa Zamda, wazo likanijia, sijui nimbake tu Zamda. Sasa nitamwanzaje au nimwombe tufanye mapenzi? Nikiwa na tafakari, Zamda akanipiga kakofi kadogo shavuni na kuniambia, mimi nimekuvulia nguo ili uangalie kama nina manyoya. Wewe unaangalia manyoya yangu? Zamda aliongea huku akiwa anavaa kibode chake. Wazo la kudadisi kuhusu yale manyoya, japo hapakuwepo na manyoya sehemu nyingine zaidi ya pale tu alipokuwa anaoga Zamda, manyoya meupe. Nikajikuta na sahau kabisa hilo swala na akili yangu ikawa inawaza nitafanyaje ili nimuombe tunda. Kwa kweli kuongea na mwanamke wote kuhusu masuala ya mapenzi nilikuwa naogopa kabisa kutongoza, nilikuwa sijui. Nikaishia kumtazama Zamda, kisha tukasaga ng'ombe na kuzirudisha zikaendelea na malisho. Akili yangu ikahama, sikuweza kukumbuka Masia na wenzake wala manyoya, nikawa naanza kufanya mapenzi. Ila kuanza ndo ilikuwa shida. Zamda alikuwa ananiangalia kwa kuibiaibia tu na mimi nilikuwa nafanya hivyo hivyo. Sikujua alinipa nini baada ya kuvua kile kibode yani. Mudi, Zamda aliniita kisha nikamwangalia, akaniambia kwamba nisamee kwa kuvua blausi yangu. Nisamee, najua kwamba nimekuweka kwenye wakati mgumu sana wa kuhitaji kufanya mapenzi na mimi. Siko tayari, nisamee tu. Hapo ndipo aliponikatisha tamaa, hayuko tayari kufanya mapenzi. Nikamuuliza, kwa nini hayuko tayari? Hapo ndipo nilipopata njia ya kuelezea yangu. Zamda alitabasamu na kuniambia kwamba mamangu alisema kwamba nisifanye mapenzi na mwanaume yeyote yule mpaka nitakapoolewa. Nikamuuliza, utaolewa na nani? Zamda akaniambia na mwanaume yeyote yule. Nikamuuliza, je, hata mimi naweza kuoa? Ndiyo, unaweza. Ni wewe tu ukinitongoza vizuri na kukubalia. Hapo ndipo aliponifanya nikose kabisa la kuongea, maana kutongoza majanga. Nikaamua kukaa kimya. Zamda akaniambia, mbona umekaa kimya? Nikamjibu, hilo sharti hilo uliloweka mimi siliwezi kabisa. Zamda alicheka kwa nguvu na kuniambia, najua kwamba huwezi kutongoza, ila usijali kuhusu kunioa. Kisha Zamda akabadilisha mada na kuniambia, hivi hapa kijijini kwenu si kuna wachawi wengi? Ndio, wengi tu. Sasa si wanaoangia sana usiku na kuwaloga? Nikamwambia, mimi sijui bwana kama wanatuangia usiku. Tulizungumza mambo mengi na muda wa kurudisha ng'ombe nyumbani ukawadia. Tukarudi nyumbani tukakuta baba ashamchinja digidigi. Tukapewa supu kwenye mabakuli na Zamda tukanywa, tukala na nyama. Mama akatuita na Zamda tukaenda, na dada kaanza kusimulia vituko vilivyokuwa kwa mahali kwenye msiba. Ehe, mama, ilikuwaje? Mama alikoa kidogo na kuweka sauti vizuri kisha akaanza kusema, kuna watu wengine walikuwa wanalia kwa furaha na kusema kwamba afadhali mchawi katangulia kuzimu, maana alituchosha, hatukuwahi kumwona akishika jembe na kulima. Kila siku ya yupo yupo tu, lakini mkiamka asubuhi nakuta shamba lote lilishalimwa. Kuna mama mmoja yeye kachekesha kweli kweli. Kasimama mbele za watu kabisa na kusema, Mama Ali, uliloga watoto wangu wakafa, ukasema kwamba umeniweka kipolo, leo umetangulia, Mungu mkubwa. Ile mama aliongea na kuanza kucheka. Yaani ilikuwa ni vituko sana. Mama aliendelea kusimulia kisha akasema kwamba kuna wamama sita wa Mantiuku, mmoja amejitambulisha kwamba anaitwa Mama Asia. Akasema kwamba watu wa mtaa huu aliyemuua kiongozi wao watakiona cha mtemakuni. Alivyoongea hivyo, kuna kundi la vijana hivyo walikuwa wamelewa, waliwavamia wale wanawake sita na kuanza kuwapiga. Ghafla upepo ulivuma, wale wanawake wakapotea. Hakika kila mtu alitafuta njia yake. Watu tulitawanyika.
Walisema wataanzia kwetu kututesa usiku. Hivyo mwanangu, kabla hamjalala muombe, hawa wachawi watatumaliza. Mama aliongea kwa masikitiko, kisha Zamda akasonya na kuondoka akaingia chumbani. Kichwani nikaanza kuwaza, mchana niliwasikia kina Mama Sia msibani. Ndio walishaharibu. Kwa kweli siponi. Chakula cha usiku kiliandaliwa, sikuwa na hamu ya kula. Nilikuwa nawaza tu kuhusu hao wachawi. Nikaamua kwenda kulala geto langu. Mama kaja kunibembeleza, nikakataa kabisa. Akarudi zake na azikupita dakika za muda akabisha hodi kwenye geto langu. Nikamuuliza, unataka kufanya nini? Akaniambia, Mudi, usiwaze sana, nipo kwa ajili yako hapa. Kisha nikainuka kitandani ili nimsikilize anasema nini. Akaniaga na kuniambia kwamba usiku mwema, lala kwa amani kabisa, nipo kwa ajili yako. Kisha akaondoka. Mie sikujua anamaanisha nini au anamaanisha kuhusu kumuoa. Nitafakari mpaka mida ya saa 5 usingizi mzito uliponipitia. Nikiwa niko usingizini, sauti ya Zamda nilisikia vyema kabisa vile ananong'oneza, Mudi, amka ujionee mwenyewe. Taratibu nilifungua macho yangu kidogo nipige kelele, mara tena sauti ya Zamda ikapenya katika ngome za masikio yangu, usipige kelele. Kulikuwepo na wachawi 6, wanawake wote. Kulikuwepo na mwanga hafifu, lakini nilikuwa naweza kuwatambua. Walikuwa ni kina Mama Sia na kundi lake, wakiwa wamejifunga kaniki kiunoni juu, hawakuvaa kitu. Maziwa yao yote yalikuwa yako nje usoni, sio kama wamejipaka vinini yani. Walikuwa wanatisha. Mmoja akasema, huyu ndio ambaye tusikia mchana wakati tunazungumza mambo yetu. Inatakiwa tumwadibu akili awe zuzu. Sawa mkuu, walitikia huku akiwa naimba na wimbo. Mmoja akasogea mpaka kitandani na kujifanya nimelala hivi, akaniangalia akasema, kalala. Akanipulizia unga, kisha mama mwingine akaja kitandani akapanda na kuja kunikalia kifuani hivi. Alikuwa na makalio makubwa, kumbe amejifunga kaniki tu, na wenzake wanaendelea kuimba huku akiwa wananimwagia kitu kama unga hivi miguuni. Kwa kweli alikuwa na kilo yule mama. Nilihisi kukosa pumzi. Taratibu nilipeleka mkono wangu kwenye sehemu za siri za yule mama. Nilitaka kumgusa, mara akaruka haraka haraka na kwenda kusimama kwa wenzake. Wakamuuliza vipi? Akasema hajalala. We, umeshindwa kazi. Mtu kalala, sikia na vikoroma. Nijifanyisha tu, yule mama akasema kwamba hajalala huyu, Kanigusa hapa, akafunua kaniki yake na kuonesha wenzake sehemu za siri. Wenzake wakacheka. Kisha mama Sia akaja kitandani, kaniangalia kwa umakini sana akasema, nimelala. Akapanda naye kitandani. Kanimwagia unga kichwani, kisha akaongea lugha yao ya kichawi. Akatoa kibuki na manyoya ya kuku hivi, akawa analazimisha nipanue mdomo ili anilishe hayo manyoya. Nikamsukuma mkono wake. Akaruka naye na kwenda kwa wenzake akasema, huyu bado hajalala huyu. Wakawa wanabishana. Hapo wengine kalala, wengine kwamba bado hajalala. Mkuu akasema twendeni kwa mkuu, halafu baadaye tukirudi hapa tunaondoka naye. Twendeni tukachimbe hilo kaburi tumtoe mkuu wetu Mama Ali. Walizungumza lugha yao huku wameinamisha vichwa vyao na ghafla wakapotea. Baada ya wale wachawi kutoweka, hakika nilishtuka sana. Nikaruka huku na kule, nikashuka kitandani nikiwa na hema sana. Hivi nilikuwa naota au ni kweli? Hapana, hii ilikuwa ni ndoto. Maana wachawi kuwaona ana kwa ana si rahisi. Hali ya kuwa mimi mwenyewe sina uwezo wote ule wa kichawi. Nilijiuliza maswali kibao nikakosa majibu, nikiwa natemeka tu huku nikiwa navuja jasho. Nikapasa kiberiti nikawasha, kisha nikaweka njiti kisha kuwaka kwenye kibatali changu ambacho kilitoa mwanga hafifu kutokana na utambi wake ulikuwa umeisha. Niliangaza kila kona ya chumba nikamulika uvunguni. Sasa huyo Zamda yuko wapi? Si alikuwa ananong'oneza, yuko wapi sasa? Nikawa najiuliza. Maana alikuja kunong'oneza ila hataonekani. Hawachawi wamepitia wapi? Nikacheki miguu yangu, kweli ilikuwa inaungaunga. Sasa hivi ni kweli? Kwa kweli mwanaume nikajiuliza maswali na kukosa majibu kabisa, huko uoga nao ukiwa umenitanda. Nikajirudisha kitandani, wazo moja likanijia, wacha nichukue panga, wakija niwapige bapa. Nikalala na panga kitandani. Usingizi hakika ukawa nadra sana kwangu. Nikawa najigeuza geuza tu mpaka mida ya saa 8 ndipo usingizi mzito uliponipitia, nikavuta usingizi. Mpaka mida ya saa 1 nikasikia mama ananiita, Mudi. Naam, niliitika, nikavaa lipensi langu hivi, nikatoka nje kumsikiliza mama. Wewe siku hizi unalala sana wewe, mama aliuliza kabla sijajibu swali lake. Nikamsalimu kwanza, maana ndio ilikuwa desturi yetu. Shikamoo mama. Marahaba, aliitikia, kisha nikamuuliza, unasemaje mama? Toka nje, kaangalie pale shambani utaona watu wengi wamekusanyika, mama aliniambia, kisha Akaingia ndani. Nikiwa napigisha matongotongo kiganja changu, jua nalo lilikuwa lishaanza kuchomoza. Niliangaza macho nje, kweli nishangaa watu wengi wakiwa wamesimama. Nikatoka ili na mimi nikawa natembea kwa mwendo haraka haraka. Nilizidi kusogea zaidi na kuona watu wengi wakiwa wanaenda, wakiwa wanakimbia, walikuwa katika eneo lile. Watu walikuwa ni wengi sana wamezunguka, sasa sijui kulikuwa kuna nini. Nilisogea hapo nikapiga jicho nikaweza kumuona baba akiwa anawaambia watu, tafadhalini sana, naomba tu msikanyage mazao yangu. Watu wala hawakumsikiliza baba. Ndio kwanza walikuwa wako wanashangaa tu yani. Nilisogea nikapenya penya tu kwenye huo wingi wa watu na kuweza kushuhudia na macho yangu. Aha! He! Niliachia mshangao. Mungu wangu, huyu si mama Asia huyu na wenzake. Wamepatwa na nini tena? Hakika walikuwa wanatisha wachawi sita wakiwa wamejipaka maungaunga tu usoni, mikononi wamevaa ilizi, shingoni ilizi, kwenye makwapa yao wamevaa mailizi tu yani. Nilizidi kushangaa wale wachawi walikuwa wamenitokea usiku ndo hawa hawa waliokufa. Walikuwa vile vile na makaniki yao kiunoni. Juu pako wazi, maziwa yameachwa wazi. Nilitupa jicho kwa Masia kiunoni, alikuwa na shanga nyingi sana. Na usiku nilizigusa kabisa hizo shanga. Hakika walikuwa wameuliwa kifo kibaya sana. Walikuwa wametobolewa shingoni, maeneo ya kwenye koromeo, kisha wakawa wamefyonzwa damu yote. Wote sita walikuwa wameuliwa hivyo hivyo. Wachawi wamekutwa wamekufa kwa kuuliwa, sijui hata ni kiumbe gani. Taarifa hizo zilikuwa zimeenea. Watu waliofahamu kwamba wanatoka Machuku na kuja kutuangia ukwe. Taarifa zilienea vifo vya wale wachawi, jambo ambalo lilizua mjadala, imekuwaje wachawi wanafariki kwa mkupuo? Watu walianza kujiuliza ni kitu gani kimeingia kwenye kijiji chetu, japo wengi walifurahi na wengine waliumia sana, maana ni wazazi wao wamepoteza maisha. Kuna kundi la watu kutoka Machuku walikuja huku wakilia. Kila aliyekuwa anafika pale alikuwa anashangaa sana. Kuna katoto kadogo hivi kalikuwa kana umri wa miaka kama 7, kalianza kulia huku akiwa kamemkumbatia mwili wa mama Asia. Sijui alikuwa mwanae yule. Mama, amka. Mama, usiniache. Fungua macho mama. Mama, unaniacha na nani? Baba alishatangulia, sasa na wewe unaenda huko huko. Nitalelewa na nani mama? Mama, mbona hukuniambia kama wewe ni mchawi mama? Siku zote najua kwamba nalala na wewe, kumbe unaniacha na kwenda kufanya mambo yako. Mama, usiniache. Hapana mama yangu. Mamangu hajafa mama. Hata akisema kwamba wewe ni mchawi sawa tu, ila wewe ni mama yangu. Nani atanifulia nguo za shule mama? Mwishowe kale katoto kakawa kimya, kalipoteza fahamu. Hakika watu walimuonea huruma sana. Ndio hivyo, kamebaki akiwa hakana mama wala baba. Akaja baba mmoja naye katia fora. We mke wangu, Umenipa vizuri usiku nikafanya mpaka nikalizika. Ukakata mauno, kumbe ndo ulikuwa unaniaga mke wangu. Penzi lako nani ambaye atalienzi? Atalienzi nani? Sawa. Nilisikia tu kwa watu wakisema kwamba ni mchawi, mimi sikuamini. Mke wangu, inuka twende nyumbani ukanipe kitu roho inataka. Hakika kulikuwa na vituko si mchezo. Mara ikatokea babu kazeeka, kutembea yenyewe shida. Alifika na kutazama zile maiti za wale wachawi, kisha akacheka kwa sauti kubwa sana. Kila mtu akabaki kumshangaa huyo babu. Alicheka kwa muda wa dakika 3. Watu wakaanza kujiuliza, hivi huyu anacheka au analia? Mara akakohoa na kuweka sauti vizuri na kuanza kuongea. Poleni wenzangu, mmekosea wapi mpaka muuliwe hivi kwa hili jambo? Sitalifumbia macho. Kwa aliyefanya hivi salamu zangu anazo. Kisha yule babu akanyosha mkongojo wake kwenye zile maiti za wachawi. Nikashangaa ilizi zote zikiwa zinapotea. Kisha yeye akaanza kukimbia. Babu alikuwa kazeeka sana, lakini watu wenye hasira kali walitaka kumkimbiza yule babu ili wamuue, lakini babu alikuwa anakimbia ni kama anarukaruka. Watu wakazidi kumkimbiza kwa spidi sana, lakini hawakumfikia. Mwisho yule babu akapotea. Jambo ambalo lilishangaza watu, iweje mzee anakimbia kama mtoto wa miaka 3? Lakini vijana wenye nguvu zao wameshindwa kumkamata. Hakika uchawi wake ulikuwa si wa kitoto. Kumbe watu wanajua anamkimbiza babu, kumbe wala walikuwa wanazunguka hapo hapo maiti mahali zilipo. Polisi walifika mida saa 3 hivi, wakachukua zile maiti za wachawi wakazifanyia uchunguzi. Watu baadhi wakachukuliwa na wakaenda zao. Watu walitawanyika, tukarudi nyumbani. Mimi, baba na mama. Zamda na dada wao hawakuenda kule. Nilirudi nyumbani nikakuta dada akiwa katengeneza uji wa ukwaju. Mama alifika nyumbani akaenda zizini akakamua maziwa ya ng'ombe. Baba naye Alirudi shambani kukagua, maana wale wachawi walikuwa wamefia shambani kwetu. Mama alimaliza kukamua huku dada naye tayari alikuwa akamaliza kuweka uji kwenye vikombe maana ulikuwa ushaiva. Zamda alitoka nje akiwa anapikicha macho yake huku akipiga miayo kwa kwenda mbele, yani bila shaka toka usingizini. Mama alivyomwona Zamda tu, mwanangu Zamda, nimekuja kitandani kwako nikakuita wala hukuitika. Nikajaribu kuamsha, naona bado ulikuwa na usingizi sana. Nikajua kwamba ulikuwa ni uchovu tu wa jana ulivyokwenda kuchunga. Zamda alichekesha kama mkia mama. Dada na mimi wote tukaitikia salamu yake, kisha Zamda akaendelea kuongea. Mama, naomba unisamee, usije ukahisi kwamba mimi nimefanya makusudi. Hapana, mimi nina ugonjwa ambao kuna muda masikio uziba na uwaga sisikii chochote kile. Yaani nakuwa na usingizi mzito ambao hata unitingishe vipi siwezi kabisa kuamka. Na hiyo sababu iliyonifanya nije huku Singida ndo nilikuwa nimekuja kutibiwa. Nikaambiwa kwamba ili nipone hilo tatizo la kuziba masikio ambapo husababisha nisisikie kitu chochote kile, inahitajika niweke maji yaliyotuama kwenye jabali kisha na mengine ninywe muda wa saa 11 alfajiri. Hilo tatizo ndipo litakapoisha. Ndio maana tulikuja na baba. Tulifikia Puma na hiyo sehemu nasikia kwamba kuna majabali ambayo yanatuamisha maji ya mvua. Mama alitabasamu baada ya kumsikiliza Zamda kwa umakini sana, kisha akamwambia, mwanangu Zamda, toa wasiwasi, hilo tatizo lako nitakupeleka kesho kutwa kwa bibi yake na Mudi ambaye ndio mama yangu mimi. Yeye anakaa Kimai karibu kabisa na jabali kubwa linalotuhamisha maji. Baada ya mama kutoa maelekezo hayo, Zamda naye alifurahi. Mara mama akatazama vidole vya miguu ya Zamda, akaona kwamba kuna madoadoa ya damu yakiwa yamemdondokea. Mama alimuita Zamda, kisha Zamda akaitika, kisha akamwambia, mbona miguu yako ina matone ya damu tena mengi bwana? Zamda alishtuka, kisha akakunja sura kama mtu aliyeshikwa na hasira kali sana, kisha akatabasamu, ila tabasamu likawa sio kama lile ambalo nimelizoea. Zamda alitabasamu kwa kujilazimisha hivi, kisha akaingia ndani. Nikaanza kuwaza, huyu Zamda atakuwa jini au muuaji wa wale wachawi? Ukweli miguu yake ilikuwa imetapakaa damu. Nikawa nawaza. Mama akamfuata Zamda ndani. Nilisikiza kwa umakini sana mama akimuuliza Zamda, uko katika siku zako? Mama alijua huenda Zamda ameingia kwenye period. Zamda akamjibu, hapana mama, siko kwenye siku zangu. Kisha Zamda akaanza kulia. Akalia kwa sauti ya chini chini, akaanza kumbembeleza anyamaze. Dada naye akaenda ndani. Nikaona msinitanie, uji ulishaanza kupoa. Nikachukua bakuli langu lilokuwa limejaa uji nikaanza kunywa huku nikiwa nawasikiliza. Zamda akanyamaza kisha akaanza kuwasimulia. Mama, usiku niliota ndoto mbaya sana kwamba niliota wachawi wengi sana wamenizunguka. Wamenishika huku wakiwa wanalazimisha kwamba ninywe damu ambayo walikuwa nayo kwenye kibuyu. Wakanimwagia damu. Mimi nilijua kwamba naota, kumbe walikuwa wananifanyia kweli eti. Walinimwagia damu hadi kitandani. Zamda akaanza kulia. Mara nikasikia mtu akibisha hodi. Nilitoka nje nikiwa na bakuli langu. Wow, bibi, karibu. Kumbe alikuwa ni bibi yangu bwana. Nikampokea mizigo tukaingia ndani. Mamako kaenda wapi? Bibi aliuliza. Wapo, nilimjibu. Oh, nimekuja muda mwafaka. Bibi aliongea na kuchukua kikombe cha uji, kaonja kidogo, akasema, uji kapika Asma maana mtamu. Nikajikuta nacheka. Bibi, umempatia sana dadangu. Asma ni mtaalamu kweli kweli wa uji. Mama na Zamda waliendelea kunong'ona chumbani huku sisi na bibi aliyekuwa ametutembelea tukiwa tunapiga story. Mume wangu siku hizi huji kunitembelea kabisa, bibi aliniambia. Halafu damu za watu zinanuka sana humu ndani, au wewe uhisi hicho kitu? Bibi aliniuliza hivyo na kufanya nishtuke. Nikamuuliza bibi, unasema kwamba unanusa damu za watu? Ndiyo, bibi aliitikia kisha kaita Chimbile, akiwa ndio anamuita mamangu Chimbile. I say, bibi ameingia. Alivyoingia tu kanusa damu za watu humu ndani. Nini ambacho kitatukuja na bibi huyu? Asije naye akaenda na maji, maana bado mimi kama msimuliaji sina imani kabisa na Zamda. Hawachawi bila shaka wamenywa damu na Zamda, lakini Zamda anasema kwamba alimlazimisha kwamba anywe damu. Bado mambo mengi yanakuwa ni utata. Huu ni mwisho wa sehemu ya tatu. Mimi na wewe tukutane na sehemu ya 4. Ukiingia SMX app utaikuta sehemu ya 4 sasa hivi mpaka sehemu ya mwisho kabisa inapatikana huko. Kama unatumia iPhone basi njoo kupitia 0677 062 012 WhatsApp, utaipata pia simulizi mpaka mwisho. Simulizi tamu kweli kweli. Huyu ndo jini Zamda. Wakamate.